Akaumba miale. God created light in the firmament. Mungu akaumba miale akaiweka juu ya mbingu. Na neno linasema ya kwamba hiyo miale ikawa ndio inaadhiri nyakati na majira. Ikawa ndio inafanya kuwe na mwaka na kuwe na mwezi na hata kuwe na wiki. Narudia tena ya kwamba Mungu ndio hiyo. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira ya siku na miaka. Iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka, hiyo miale. Tena iwe ndiyo mianga katika anga, iwe ndiyo dalili. Hey, umerudi tena. Imetosha hivyo. Neno limesema ya kwamba Mungu akaumba mianga akaiweka mbingu, na hiyo ndio itafanyika kwa dalili ya nyakati ya miaka na hata siku. Hiyo mianga, hiyo mianga ndio imefanya sasa tumeruka katika mwaka mpya. Tumetoka kwenye mwaka mzee wa 2025, leo hii tuko ndani ya mwaka mpya. Hii inabadilisha majira, inabadilisha miaka. Ndiyo sababu tuko katika mwaka huu, na ina maana ya kwamba tuko kwenye majira mapya. We have entered into a new season of our lives. And God has allowed us to be in this season for a reason, for a very particular purpose. Mungu ametuleta katika majira haya, tumeanza majira mapya. We have begun a new season in our lives, a new season of our church, a new season of our ministry. Na ni majira mapya katika maisha yako ya kibinafsi. Na kuna mahali tunatoka huku nyuma. Kuna mambo ambayo wewe mpendwa umepita hapa nyuma. Kuna mambo mazuri yametendeka kwa mwaka ambao umepita. Kuna mambo mabaya. Ninaposema hivyo wewe unajua. Kuna mambo ambayo umepitia kwa mwaka ambao umepita hapa nyuma katika majira hayo, na unajua kama ilikuwa mazuri ama yalikuwa mabaya. Yote yamefanyika hapa nyuma. Lakini tumeanza mwaka mpya, kwa hivyo tumeingia katika majira mapya. We have begun a new season and God has a message for you. Mungu ako na ujumbe kwako, na Mungu ako na ujumbe kwangu, na Mungu ako na ujumbe kwetu sisi zote. Maana majira haya ni yeye aliweka. Mungu anajua 2026 itakaa vipi, maana yeye ndiye aliweka majira haya, na mambo yameanza upya. Kila kitu kinaanza tena. Hata mwaka wa uchumi umeanza tena.
Amen.
Hata mipango ya serikali inaanza tena.
Amen.
Mipango ya kanisa tunaanza tena.
Amen.
Tunapoanza tena, ni lazima tuwe makini kusikia sauti. Mungu anataka tuanze vipi na tuende vipi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanisikia jameni, inua mikono hivi, alafu tumpigie Yesu makofi, tumpigie visicho na nderemo, sauti tumrudishie ya ushindi, ya kwamba tumevuka mwaka, na kwa hivyo sisi ni washindi.
Woo! Yeah! Whoa! Amen. Amen.
Sisi ni washindi wapendwa.
Yes.
Wale ambao hawakushinda hawakufika. Wale ambao hawakushinda saizi hawako kanisani.
Wale hawakushinda wako mahospitali. Lakini kwetu sisi Mungu ametusaidia, tumeshinda. Kwa hivyo neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari ni wa 18 na 19. Nataka tusome mstari wa 18 kama media wataweza kutusaidia. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya media team. Hii kikundi hiki cha media tuwapigie makofi. Mwanzo, not Mwanzo. Tunasoma Isaya 43 mstari wa 18. Yes. Mstari wa 18. Sisi zote tuko hapo na tunaweza kusoma sisi zote kwa jumla na itapendeza Mungu sana. Amen. Tuko tayari? Tuko tayari church? Nauliza kanisa, tuko tayari? Kama hujapata kwa Biblia yako, Biblia iko kwa screen. Okay, mstari wa 18 neno la Mungu linasema hivi. Anasema namna gani wapenda? 1 2.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Ati ni aha. Bas, achia hapo. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Do not remember the things which are gone. Do not consider. Kiingereza inasema do not consider the things of the old. Na Biblia haijasema ya kwamba mambo mabaya ama mazuri. Yanaweza kuwa ni mambo mazuri, yanaweza kuwa ni mambo mabaya ambayo yamefanyika huku nyuma. Mambo mazuri, mambo mabaya, Biblia inatuambia tusikumbuke. Mpendwa, kukumbuka ni kipawa ambacho Mungu ametupa sisi zote. Memory is very important. Kumbukumbu ni kitu cha muhimu sana mwanadamu kuwa nayo. Maana ukifika mahali unajikuta haukumbuki kitu, ujue ya kwamba iko shida. Ukifika mahali ya kwamba haukumbuki jana ulikula nini, wewe uko na shida. Kwa sababu hiyo basi, kuwa na kumbukumbu ni kipawa ambayo Mungu ametupea. Lakini kwa mwaka huu Jumapili ya kwanza hii, Mungu wetu anatufahamisha hivi: tusikumbuke mambo ya kwanza huko nyuma yaliyotutangulia, tusikumbuke. Yawe mazuri, yawe mabaya, usikwame kwa mambo haya ambayo yamefanyika. Anasema hata msiyatafakari yale mambo ya zamani. We have things which are gone. Kuna mambo yalikutendekea jana na mwaka juzi. Biblia inasema tusichukue wakati tutafakari, tukumbuke mambo haya. Maana tunapokumbuka mambo haya na tuanze kutafakari, tutakwama pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tunapoanza mwaka, mambo ambayo yamepita, mpendwa, usiyakumbuke. Mambo ambayo yamepitwa, ndugu yangu, dada yangu, ndugu yangu, baba yangu mzee ambaye uko hapa, inawezekana kuna mambo yamefanyika na yameacha alama, yameacha uchungu, yameacha majeraha kwa mwaka huu ambao umepita.
Yes. Ehe.
Haya mambo yapo katika moyo wako, kuna majeraha, kuna vikwazo katika maisha yako, kuna alama ya ambayo yamefanyika. Neno la Mungu asubuhi hii linatuambia tusikumbuke, tusitafakari, yawe ni mazuri Usiishi pale. Yawe ni mabaya, usiishi pale. Kama umekwazwa, neno la Mungu mwaka huu Jumapili ya kwanza, tarehe ngapi? Tarehe 5 ama tarehe 4 leo? Leo ni tarehe 4, si ni kweli? Neno linakuja kwako ndugu yangu, dada yangu. Ikumbuke, usitafakari. Yes, hicho nimefanya vizuri. You are in the spirit. You are in the spirit. You are in the spirit. Tunaambiwa neno la Mungu linasema namna gani? Tusikumbuke. Na huyu ni Mungu ambaye anatupa kumbukumbu, ndio anatuambia ndugu Hilary, tusikumbuke. Yawe ni mazuri, wachana nayo. Yawe ni mabaya, wachana nayo. Kama kuna mtu alikukwaza, leo hii nimekuja kukuambia usipate nafasi ya kuketi chini na kutafakari na kusema hili ilikuwaje, huyu aliniambia vipi, huyu alinitendea nini, pesa nilikuwa nayo ilipotea, inamaanisha nini? Leo nimekuja kukuambia wachana na yale ambayo yalifanyika, yaende, usikumbuke tena. Usiku tulipokuwa hapa tukasoma katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na neno la Mungu likatuambia it is hiyo mambo ya kungoja ngoja ati tuone nini itafanyika. It is over. The wait is over. Mungu akamuondoa Musa katika maisha ya wana wa Israeli. Musa alikuwa ndio nabii mkuu wa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama kulikuweko na manabii katika nchi ya Israeli, walikuwa wanaona maono, walikuwa wanaota ndoto kuhusiana na Mungu, lakini Musa wa Mungu alizungumza na Mungu macho kwa macho, face to face, omundu humundu. Huyu ni nabii aliyekuwa sio wa kawaida, lakini Mungu akafika mahali akasema ndio wana wa Israeli waingie katika nchi yao ya ahadi, ndio wana wa Israeli waingie katika ahadi ya maisha yao, ndio wana wa CGC waingie katika hatima yao 2026. Ni lazima nimuondoe Musa, ni lazima niondoe vitu ambavyo vimekuwa tegemeo katika maisha yao, nikiwaambie wasikumbuke mambo ambayo yamepita, wasikumbuke misaada ambayo wamepokea, wasikumbuke watu ambao wamewasaidia katika maisha yao. Mimi mwaka huu mpya kuna kitu ninataka kufanya. Waachane na vitu ambavyo vimepita, wasitafakari vitu ambavyo vimepita. Huyu ni Mungu anatuambia. Kwa nini Mungu hataki tukumbuke? Kwa nini Mungu anataka tusahau? Kwa nini Mungu anataka hiyo machungu hata kama yamepita? Kuna vitu vimefanyika tu hata juzi juzi tu kwa hii mwaka, lakini Mungu anasema tusipate nafasi ya kukumbuka, tusipate nafasi ya kutafakari. Iko sababu Mungu anasema hivyo. Mstari wa 15, mstari wa 19, sorry. Mstari wa 19, Mungu anataka kutuambia kwa nini anataka tusahau. Come on, can we read together? Sababu gani Mungu anataka dada yangu usahau, uachane na kile ambacho kilitendeka kwako juzi, mwaka jana? Mungu ako na sababu, anataka kudondosha kitu katika moyo wako, katika mawazo yako. Anasemaje? Sababu ni nini?
Tazama, nitatenda neno.
Tunasoma kwa pamoja. Anasema nini?
Tazama, nitatenda neno jipya.
Ati atafanya nini?
Atatenda neno jipya.
Baada ya kuachana na ya zamani, anasema nataka kufanya nini?
Ehe. Anafanya jambo
Nitatenda jambo, neno jipya.
jipya.
Saa ngapi?
Sasa litachipuka.
Litafanyaje?
Litachipuka.
Litachipuka saa ngapi?
Sasa.
Na neno jipya linataka kuchipuka sasa hivi, baada ya mtu hapa kuachana na vikwazo vya mwaka jana, baada ya mtu hapa kuachana na vituko ambavyo vimekera moyo wake, Mungu anasema mwaka huu mpya katika Jumapili ya kwanza tarehe 4, nataka tazama.
Sasa. Yes.
Kiingereza inasema behold,
Hold. I do a new thing.
I am about to do something new
New.
in your life.
Amen.
Behold. Unajua hili neno tazama, tunaona see. Hii version inasema see. Ile version nyingine ya New King James inasema behold, I am doing a new thing now. Tunaona ndio hiyo, behold, I will do a new thing. Mungu hajasema nitasema. Mungu hasemi ya kwamba nitakuambia kitu. Hasemi ya kwamba nitasema kitu. Anasema ya kwamba tazama, nitafanya kitu.
Nitaf. Yes.
Mungu wetu anafanya kitu, na Mungu wetu anafanya mambo kulingana na neno ambalo amesema katika Biblia.
Yes. Yes.
Na kama asubuhi hii Mungu amesema kwa Biblia ya kwamba anafanya, so he is following up his word to do it in our lives. Tazama natenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Nitafanya nini? Mungu anaahidi, nitapasua njia ya kupita kwako hata jangwani.
Yes. Yes. Jesus.
Jangwani mahali hakuna maji, jangwani hakuna mimea, jangwani mahali hakuna matumaini, jangwani ni mahali kuna njaa, kuna kiu, kuna jua kali. Lakini asubuhi hii ya leo Mungu anaambia mtu hapa, I do not know whom I'm speaking to, but God is saying, if you forget about your past, if you forget about your past, if you forget mambo ambayo ilikufanyikia jana, Mungu anaahidi, behold, ninafanya kitu mpya maishani mwako, ninafungua njia jangwani
Oh yes. Kipya. The name of Jesus. Yes. Yes.
na mito ya maji nyikani. Ninasababisha mito ya maji ianze kutiririka nyikani.
Oh yes.
This is something new that God is promising to do. Hiki ndiyo kitendo, ndiyo neno jipya Mungu anaahidi kufanya. Kwa hivyo kuna mambo hapa. Ya kwanza, behold. Behold inamaanisha ya kwamba Mungu anasema I want your total attention. Ninataka attention yako yote kwangu. Wapendwa, Petero na Yohana katika Matendo ya Mitume sura ya 3, wakati wanaenda kanisani kuomba, kama vile tumetangaza maombi hapa, wakiwa wanaenda kanisani kuomba, katika mlango kubwa huo wakakutana na jamaa kiwete tangu azaliwe, na anaombaomba, akanyosha mikono. Aliponyosha mikono kwa Petero na Yohana wamsaidie sadaka, kitu ambacho Petero alisema, alimwambia behold, tazama, want your total attention, nitazame, niangalie, wachana na shughuli zingine zote. Sasa weka macho yako na attention na akili na moyo wako kwangu. Nataka undivided attention because kuna kitu nataka kufanya hapa ambayo si ya kawaida. Mungu wetu anapo draw, when our God draws our attention, it is because what he is about to do, he has never done it before.
Anasema nataka kufanya. I want to do. What is it that he wants to do? Anataka kufanya kitu ambacho ni kipya. Kwa hivyo kuna maneno matatu. Behold, nataka attention yako. Ya pili, I want to do. Ya tatu, I want to do something new. Kitu ambacho nataka kufanya. Mungu kitu ambacho anataka kukufanyia mwaka huu wa 2026 Melan, sio kitu ambayo umezoea, sio kitu ambayo unafikiria, sio kitu ambayo mipango yako itakusaidia. Mungu akisema nataka kufanya kitu kipya, ni kitu ambacho hautarajii ikae hivyo, ni kitu ambacho hautarajii itoke mahali itatoka. Kuna kitu mpya. There is a new strategy, there is a new plan, there is a new way of doing things. Kitu ambacho mawazo yako haiwezi kucomprehend.
Yes.
Mungu akisema hivyo anamaanisha I want to cause a healing in your life from the quarters in a way.
Amen.
Style. Mungu hakuangi na style moja ya kufanya mambo, watu wa Mungu. Mungu hakuangi na style moja mpaka tumzoee Mungu.
Yes.
Wakati mwingine Yesu akihubiri katika hekalu kama vile ambavyo ninafanya hivi, watu wakiwa wengi, katika kitabu cha Marko 2:12, watu wakiwa wengi, jamaa wakabeba mgonjwa, wakakosa mahali pa kupitia, wakapanda juu ya paa, wakaondoa mabati, wakaachilia mgonjwa mbele ya Yesu. Anasema alipoangalia imani ya hawa wenye walikuwa wamembeba, Yesu akasema, dhambi zako zimesamehewa, amka na uchukue kodoro yako na uende nyumbani kwako.
Yes.
Alifanya hiki kitendo, watu waliokuwa hapo wakashangaa.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba they were amazed because he did something that they never expected.
Aha. Woo.
He did it in a way that have never seen it.
Yes. Yes. Yes.
Yesu anafanya mambo kwa njia mpya kila wakati, na ndio amesema ukisahau mambo ambayo yamekutendekea
Amen. Mm.
hapa nyuma na uachane na kutafakari, inawezekana mwaka ambao umepita haujamfanyia Mungu kazi vizuri.
Kweli.
Kuna vitu ambavyo umefanya kulingana na wewe unajihukumu. You have sinned in your life, unajua vizuri. Sasa hii mambo inaweza kukukula, lakini leo hii Mungu anajua hali ulio ndani.
Yes.
Mungu anajua mapito umepitia. Kuna uamuzi umechukua na umekuumiza mpaka saa hii unasema ni nini hii nilifanya?
Yes. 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 Ah.
Makini asubuhi hii nilikuja kukuambia mpendwa, usikumbuke mambo ambayo umefanya, usitafakari mambo ambayo yamekutendekea, usitafakari kuteleza umeteleza ukajipata mahali pabaya.
Hey. Mm. Yes. Yes. Hey. Yes.
Yesu anasema, tazama, nitazame mimi.
Hey. Hey.
I am about to do something out of your imagination.
Hey. Yes. Mm.
I want to do something out of your imagination.
Yes.
Ninataka nikufungulie njia jangwani. Umekaa kwa uki. Biashara yako inaweza kuwa inakaa jangwa. Biashara yako na maisha yako ya ndoa vile vile inaweza kukaa ni kama kana kwamba uko jangwani. Hakuna kitu, hakuna matumaini, hakuna kitu kinachipuka. Lakini neno la Mungu limesema leo hii something new, kuna kitu kinachipuka leo katika maisha yako. Anakufungulia barabara mahali hakuna njia, anakufungulia mito inaanza kuflow. Mito ni dalili ya matumaini. Mito ni maji ambayo yanakuza mimea mahali hakuna mimea, mahali hakuna forest. Mungu anaweza kusababisha ikue hapa, maana anasema mimi ni Mungu wa kufanya mambo mapya. And that is what God is about to do. Mungu ni Mungu anataka kutushangaza. Mungu anataka kukushangaza, mtu wa Mungu. Mama ambaye uko hapa, Lakini kuna condition tu moja ambayo Mungu anataka ufanye, utimize, alafu iliyobaki tumwachie yeye. Condition amesema musikumbuke mambo ya kwanza. Unajua mambo ya kwanza yanaweza kufunga mtu kwa kifungo ambacho hawezi kujiondoa. Mambo ambayo yalikutendekea zamani, mambo ambayo yalikutendekea juzi, yanaweza kukufunga katika kifungo ambacho hauwezi ukajinasua. Asante kwa Mungu kwa Jumapili hii ya kwanza. Mungu wetu ni Mungu wa matumaini, ni Mungu wetu wa msamaha, wa kurehemu. Yeye anasema hiyo yenye imetendeka ilitendeka, lakini wachana nayo, wachana nayo. Hakuna jambo kubwa ambalo linaweza kumshinda Mungu. Anasema njooni kwangu tusemezane, katika Isaya. Njooni kwangu tusemezane. Hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu kama bendera, mimi Mungu niko na uwezo kuzisafisha ukabaki kuwa mweupe kama pamba. Raila ndiye alikuwa anapenda kusema hivyo, mimi ni mweupe kama pamba. Alikuwa na quote scripture. Mungu ana uwezo, ako na mpango mzuri. Mawazo yake kwako na mipango aliyo nayo kwako ni mipango mizuri. Ni wewe tu ndio unataka kujibebesha mizigo. Unajua kuna mambo ambayo yanaweza kukaa ndani ya moyo wako mpaka mwingine anasema heri nikufe, heri niondoke kwa maisha haya niende nipumzike, heri nikufe nisiyaone haya niende kupumzika. Nataka kukuambia memories haziwezi kuisha. Mawazo na kumbukumbu ya mtu yanaendanga past the grave, inapita hata mtu anakumbukanga past the grave. Nasema hivi, ukikufa uwe na mambo yanakusumbua, yatakusumbua mpaka ng'ambo ile ingine. Kama kuna mambo ya hautaki kukumbuka, ndio inakufanya afadhali ukufe. Nataka nikwambie, utakumbuka hata ukiwa huko, utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamkumbuki story ya Lazarus na huyo tajiri? Lazarus na tajiri wote wawili wakafa. Tajiri akaenda kuzimu, Lazarus akaenda kifuani mwa Ibrahimu. Wakiwa huko, huyo jamaa tajiri akawa anakumbuka, nilipokuwa duniani nilikuwa nafanya hivi, nilikukosea Lazarus, lakini unisamehe, niletee tu maji kidogo, angalau ulimi wangu ukaweze kupoa. Hii inakuambia nini? Huyu mtu amekufa, lakini pain is still following him mpaka kule kuzimu, mpaka kule katika ulimwengu mwingine. Kwa hivyo mawazo na memories ambazo ziko kwa mawazo yetu, Mungu anasema ile ya zamani tuachane nayo, ile ya zamani tuachane nayo, kwa sababu the old, the past inaweza kufunga mtu wa Mungu asirealize mambo mapya ambayo Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. What has happened before, you have no control over it. Kile kitu ambacho kimefanyika mpaka jana huwezi ukakirekebisha, lakini leo unaweza kurekebisha ya leo, unaweza kurekebisha ya kesho. Ndio maana Mungu amesema ile imepita, wachana nayo. There is nothing you can do about it. But behold, tazama, nafanya kitu kipya maishani mwako. Kama ulitubu dhambi, wachana na kufikiria hiyo vitu, maana hili ni neno la Mungu. Wachana nayo, wachana nayo. Usivuke hii mwaka na watu. Umekwamilia mtu unavuka na yeye huku mwaka. Mungu anasema namna gani? Tusikumbuke, tusitafakari. Unajua kutafakari ndio inaletanga machungu sana.
Na kweli umekaa peke yako. Na kweli alianzaje tu kwa watu wengi aniambie ati mimi nimejipakulia chakula kingi. Yaani kwa sherehe yote aliona tu mimi. Na mimi kweli niliona kila mtu alipakua. Huko unatafakari sasa. Unatafakari sasa. Hapana. Alafu unaanza kujiambia hapana. Hapana. Hii ni chuki. Hii ni kuonewa. Hii ni kuambiwa ati mimi sifai. Ati singekula hiyo kuku. Hii ni kuonewa. Huyu alitaka nikule matumbo ya kuku. Kwani mimi sifai kwa nini? Mpaka unaamuka unaanza kujiangalia. Yaani mimi nilifanyaje? Unaenda kwa kioo unaangalia sura. Kwani hii sura sihitaji kukula kuku kweli? Na kutokea hapo unafanya uamuzi mbaya. Lakini leo Mungu wetu anatupenda. Anasema mambo yaliyopita tufanye namna gani?
Tusahau.
Tusikumbuke. Mambo yaliyopita tusitafakari.
Yes.
Kwa nini? Mungu ako na mpango wa kututendea mapya kwa staili yake, kwa staili yake, kwa staili yake, kwa staili yake. Mungu kila wakati anafanya mambo kwa staili yake. If you are doubting me, Yesu alifanya miujiza mingi ambayo iko kwa Biblia. Vilema waliamuka, wagonjwa walipona, vipofu waliona, wale walitokwa na damu walipona. Hiyo muujiza iko kwa Biblia. Walipona. Lakini the same Bible inasema katika Yohana sura ya 20 mstari wa 30 inasema ya kwamba kuna miujiza mingi ambayo Yesu alifanya na haikuandikwa kwa kitabu hiyo ambayo uko nayo. Kuna miujiza mingi ambayo Yesu alitenda akiwa duniani, lakini haikuandikwa kwa hiki kitabu. The same Yohana sura ya mwisho 21:25 anasema ya kwamba kama mambo ambayo Yesu alitenda akiwa hapa duniani ingeandikwa kwa vitabu, hizo vitabu hazingepata nafasi dunia hii mzima. Ya kwamba mambo ambayo Yesu alifanya kama ingeandikwa, miujiza ambayo Yesu alifanya kama ingeandikwa kwa vitabu na ipangwe kwa dunia hii yote, hakuna nafasi. Hiyo inamaanisha nini? Kuna miujiza mingi Yesu alifanya haikuandikwa. Na ikifanyika saa hizi, wewe usishangae unasema hii imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwa Biblia? Hii ni uchawi, hii ni uongo. Hapana. Nimekuja kusema ya kwamba Mungu akisema nitafanya kitu kipya, ni kipya yenye wewe haujawahi sikia, yenye haujawahi ona, na jirani yako atashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu ambaye tunamsa katika mwaka huu. Praise the name of the Lord. Mungu ameinsist sana kuhusiana na mambo yaliyopita yanakukula, usikumbuke, usitafakari. Ukiona Mungu anasema hivi, anajua ya kwamba mtu akikumbuka mambo yaliyopita, huyo mtu hafanyangi progress. Akikumbuka mambo yaliyopita, ati siwezi. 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 Na nikisema hivyo mnajua mambo yenye watu wanasemanga. Mwanaume ama mwanamke. Mimi na mwanamke ni maji na mafuta. Kuna mtu anaweza kutendewa kitendo akiwa mtoto mdogo, na hiyo kitu inaweza kumkula katika maisha yake yote. Unaweza kuwa ulidhulumiwa ukiwa mdogo, uwe ni kijana uwe msichana. Leo hii Mungu anasema achana, usikumbuke hii mambo ambayo ilipita.
Usitafakari, nataka kukubadilishia chapter ya maisha yako. Mchana wa leo nataka kuombea mtu mmoja ambaye anajikutanga tu kuachana na kusahau na kusamehe mtu kwa makosa ama kitendo mtu amekufanyia, unapata ni kazi ngumu kusahau, kuachana naye. Huyo mtu tu, mtu mmoja tu hapa ndio mimi nataka kuombea kulingana na neno la Mungu.